Simba anaondoka na ushindi wa goli 1-0 kutoka pale Misri dhidi ya Al Zulfi. Tuko na Mwamba JB 64 hapa. Kwema ndugu yangu.
Eh bwana, kwema kabisa.
Ongeleni kwanza.
Ah, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Yeah.
Walisema sana mmefungwa mechi iliyopita, leo mmeibuka na ushindi.
Ah, unajua jamaa sasa hivi hawana pa kushika kwa sababu wao mpaka sasa hivi wamecheza mechi hii. Mechi zingine wanacheza mechi za Ndondo Cup, KMC mara si wapi, mara si Kinesi si wapi. Si tuko zetu tunacheza na watu wanaojua mpira. Al-Zulf unajua anatoka ligi gani? Saudia eh. Umeelewa eh? Wanatoka ligi ya Saudia, ligi daraja ya kwanza Saudia. Ni timu ambayo kubwa ina wachezaji wengi ambao wenye uzoefu mkubwa, wenye experience kubwa. Kwa hiyo sisi tunacheza na timu zenye viwango, tunajiandaa na klabu bingwa. Umeelewa bwana? Uwezi ukaenda unipeleke aso ligi kuu, sisi tunajiandaa na klabu bingwa. Kwa sababu klabu bingwa inaanza kesho kutwa mwezi wa 9 tarehe 19 tayari. Klabu bingwa anafanya nini? Inaanza. Kwa hiyo lazima ucheze mechi ambazo zitakupa kipimo. Lakini unapoenda kucheza na vitimu vidogo vidogo hivi, utakuwa unashinda, utajiona mwenyewe uko vizuri, alafu mwisho wa siku unakuja kudondokea nini? Kudondokea poa. Sasa Simba sisi hatuko huko. Simba sisi tunaandaa timu yani kulingana na aina ya mashindano tunakwenda kucheza. Na ndio maana tumeenda kucheza na Al-Dhurfi ambayo ni timu inayotoka katika ligi ya nini ya Saudi Arabia. Na ligi ya Saudi Arabia kila mtu anaifahamu sasa hivi ina ukubwa gani na ina ubora gani sasa hivi katika mpira wa dunia sasa hivi.
JB 64, ushindi huu tunaweza tukasema ni alert kwa michezo inayofuata kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Michezo inayofuata wajiandae, yani wajiandae, yani wajiandae Gaborone wajiandae, hao Yanga kwenye ngao ya hisani wajiandae kwa sababu tayari washaanza kuingiwa na uoga, wanataka kuanza kumkataa Soa, wanakuambia oh, ana kadi ya nini? Ya njano, ana kadi nyekundu kwenye ile fainali. Umeelewa bwana? Lakini sisi tunavyofahamu fainali sawa bwana, mechi ya mwisho, mashindano ameshafanya nini? Ameshaisha. Alafu ngao ya hisani ni kama mechi ya kirafiki tu. Ile ni mechi ya ngao ya jamii. Si umeelewa? Mimi ninachofahamu effect inatokea kwenye FA, italeta effect kwenye ligi. Yule atakosa mechi ya ligi. Lakini sio mechi ya ngao ya hisani. Mechi ya ngao ya hisani ni mechi ya kirafiki. Waache uoga. Washaanza tetesi tetesi zao, lakini sisi tunafahamu kanuni za TFF zinasemaje. Mimi sijawahi kuona hichi kitu. Kuna wachezaji kibao walikuwa wanapata kadi nyekundu kwenye ligi, umeelewa, au wana kadi tatu za njano kwenye ligi, lakini ngao ya hisani wanacheza kama kawaida. Agrey Morris alishapata mechi na Azam. Umeelewa bwana? Azam na ilikuwa Azam na Namungo. Umeelewa? Alishawahi kupata kadi. Umeelewa bwana? Lakini akaja ngao ya hisani akacheza na Simba. Kwa hiyo wasituletee propaganda za ajabu ajabu. Sasa hivi hatuhitaji watafuta sababu za kugomea mechi. Umeelewa bwana? Lakini mechi sisi tunavyofahamu ilabi haina kipengele. Hakuna kumwogopa mtu. Wao walete timu yao walioisajili na sisi tulete timu yetu tulioisajili. Alafu tukutane mwambani, lakini wasionzolomoke wakaanza kuongea ongea vitu visivyoeleweka.
Wasifanyaje?
Wasionzolomoke.
Solo.